Ni mwalimu wa kwaya. Sasa sijui kama uliwahi kufundisha kwaya. Kwanza unachukizwa sana na mtu anapoimba kinyume na wimbo ulivyoimbwa. Ndio maana kwa Kisukuma anasema umetushokeja, yaani tulikuwa tukikosea unaturudishia. Hapa hatujakaa vizuri. Ila mimi nilipata bahati, nimekaa na katibu mkuu Mtebe, mchungaji Mtebe, anaimba sauti ya tatu nzuri sana kabisa. Na kwa hiyo mimi nilikuwa napiga bass, yeye sauti ya tatu. Kwa hiyo hapa mambo hayakuwa mabaya, hatukuwa na mic tu, lakini mambo yetu yalikuwa mazuri hapa mbele. Kwa ndugu zangu wapendwa, ambao tumejaliwa kufika hapa leo kwenye ibada maalum hii, kama tulivyoambiwa kuwa hii ni ibada ya kawaida, lakini ndani yake kuna ibada ya kumkumbuka mzee wetu, askofu wa kwanza wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, hayati Jeremia Mahalu Holela Kisula. Na mimi nianze kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi binafsi kupata nafasi ya kushiriki pamoja nanyi kwenye ibada hii, kwanza kama muumini wa AIC, lakini kama mtu niliyekuja kuona familia ikitoa shukurani kwa kumbukumbu ya mzee wetu. Natambua kuwa kusudi la ibada hii si kwa namna yoyote ya kumshawishi Mungu dhidi ya maisha ya mtumishi huyu wa Mungu, isipokuwa ni kukumbuka wito wake, utumishi wake, pamoja na miongozo mbalimbali aliyoitoa kwa kanisa enzi za utumishi wake. Lakini muhimu sana ni darasa kwetu sisi tulio hai, kwa baada ya maisha haya tutakumbukwa kwa lipi. Ni jambo jema na laheri kujifunza kupitia viongozi wetu waliotutangulia ambao bado wanaishi na ambao wameitwa na Mungu. Maisha yao wakati wote yawe darasa kwetu, tujifunze kwao, na wale ambao wamefanya mambo mazuri ya maana kwetu tuyaenzi kwa kuyakumbuka hayo.
Unapata kwa speech.
Na ibada kama ya leo, mimi kwa maoni yangu ni ibada njema, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Kuna clip. Sehemu zote mbili. Huku sehemu.
Leo wakati tunajaribu kuendelea na ibada hii, ametajwa sana askofu wa kwanza, Askofu Jeremia Kisula. Ametajwa si kwa bahati mbaya, ametajwa kwa sababu ya kurasa alizoziandika hapa duniani wakati wa uhai wake. Mimi wakati najaribu kujiuliza miaka 40 iliyopita wakati ameitwa na Mungu, wengi tulioko hapa maisha yake na namna anavyozungumzwa hapa tunaona kama hadithi au historia, kwamba mtu mmoja kutoka kona moja aliweza kusafiri miaka ile, tena wakati wa ukoloni, akapeleka injili katika mazingira magumu sana. Hapakuwa na SGR, hapakuwa na viwanja vya ndege, pengine hapakuwa hata na mabasi mazuri kama ya leo ndani yana video. Lakini alifanya hiyo kazi kwa kipindi chake chote. Nilikuwa najaribu kujiuliza, maisha haya yangekuwa mkanda wa video, tungebonyeza, kuna kabatani kanaitwa replay, yani turudishe nyuma. Tubonyeze kile kibatani cha kurudisha nyuma, kiturudishe nyuma miaka 40, baba huyu awepo hapa. Najaribu kujiuliza, kila mmoja hapa angepewa nafasi ya kumuuliza swali, angemuuliza lipi? Wapo ambao wangemuuliza kwamba hivi wakati wenu, wakati mnapeleka injili katika mazingira magumu yale, hali ilikuwaje? Wangemuuliza vile vile, hivi wakati ule unakwenda Marekani, unakwenda Ulaya kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukiwa na matumaini kwamba ukiwa kule Ulaya basi utapata msaada wa kuja kuiendeleza kanisa hapa Tanzania. Lakini bahati mbaya ukarudi ukiwa umevunjika moyo na kuona kuwa hakuna mtu mwingine anayeweza kukusaidia isipokuwa wewe mwenyewe. Angemuuliza, falsafa hii uliichukua kwa hali gani? Baba huyu nimesoma kwa kifupi sana kitabu chake ambacho ameandika hapa, si kikubwa. Nimejifunza kuwa ni muhimu sana katika kuishi kwetu tuache alama itakayokumbukwa na wengine watakaokuja. Ni kweli mzee huyu anaishi katika familia yake, majina ameyabeba kina Stella, Eva na wajukuu wao, lakini kanisa Hata angetokea mtu akalaumu ibada hii kufanyika, anachofanya ni unafiki tu, kwa sababu historia itamtaja baba huyu kama askofu wa kwanza, na hilo halikwepeki. Na sisi kama kanisa ni lazima tuwe na fahari kwa viongozi wetu wanaosimama kwa ajili ya kutufundisha neno la Mungu. Leo tumekusanyika hapa kwa jasho jingi walilolitoa kwa ajili ya kupeleka injili mahali mbalimbali, kanisa hili likatengenezwa. Tumeambiwa kwenye historia hili wala halikuwa kanisa, ilikuwa ni mission. Kwa namuuliza katibu mkuu, ilikuwa inaitwa African Inland Mission. It wasn't a church, halikuwa kanisa. Aliyesema haiwezi kuwa kanisa, na hata askofu mwenyewe hakuitwa askofu, aliitwa director, mkurugenzi. Maanake ni mtu mwakilishi wa ofisi fulani, hana uhusiano wowote na wa Mungu. Baba huyo akasema hapana, hii lazima liwe kanisa, na kanisa hili liitwe, kiongozi wake atoke kuitwa mkurugenzi aitwe askofu. Hilo moja peke yake, hata ungeacha mengine, lingetosha huyu baba walau kuwa na siku moja kukumbukwa kwenye kanisa. Tukianza utaratibu wa kuanza kudhani kuwa katika maisha ya kawaida baada ya kufa ni hukumu, ni kweli Biblia inasema hivyo, lakini lazima tukubali kwa baada ya maisha ni kumbukumbu unayoiacha kwenye maisha yako. Katika dunia hii kuna mdudu anaitwa konokono, wote tunamfahamu konokono, sijui anaitwaje kwa Kisukuma, ikitanaba kile inonga, safi inonga. Lakini inonga lolo ilinumba lyalyo na yeye mwenyewe mle ndani akitana kwa nonga. Mwanja kunichanganya wengine inonga. Basi huyo huyo umeshamjua. Katika viumbe ambao akipita mahali utaona kistari cha alikopita. Utaona wakati fulani alikuta kuna jiwe akalikwepa, akalizunguka. Haruki, anaacha alama. Maisha yetu ni lazima yawe ya kuacha alama, ili watakaokuja nyuma yetu waangalie alama tuliyoiacha kuwa ni njema au mbaya. Kwa sababu dunia ilivyo, utaandika historia mbili tu: historia njema ya kuigwa kwa mema, au historia mbaya ya kuepukwa kwa mabaya uliyoyafanya. Hili peke yake, Baba Askofu, na mimi ni muumini wa kawaida, sikusoma theolojia, lakini kama mwanadamu ambaye nina maoni, ninadhani iko haja ya kuendelea kuwakumbuka viongozi wetu. Siku moja tukifuta huu utamaduni, tutalifuta kanisa, halitakumbukwa. Siku moja tukiacha kuwakumbuka wale waliofanya jambo zuri, hakuna mtu mwingine atafanya juhudi ya kufanya jambo zuri. Leo watoto wake wamebaki wawili, wajukuu wengi tumeambiwa, na vijukuu na vitukuu wengi. Wana fahari kubwa kwa sababu ya baba huyu, si kwa sababu yoyote isipokuwa kwa rekodi na alama aliyoiacha. Wangetamani awepo amwambie asante, lakini muda wake umeisha, Mungu amemuita. Lakini yale aliyoyaishi, yale aliyoyafanya, hata tumefundishwa. Mimi nimekuwa MAIC toka nilivyozaliwa. Amani ya Bwana, uhuru wa Yesu, na hayo taibagatoni salamu ya kawaida. Kumbe mwasisi wake leo nimejua hapa. Nataka nikushukuru sana Baba Askofu Masanja Magwesela, kwanza kwa kuruhusu jambo hili kutokea, lakini tuishukuru sana familia kwa kukumbuka kuwa miaka 40 baba huyo ametoka, bado tunamkumbuka, na muhimu sana tunakumbuka maisha yake. Sasa kutokana na hali hiyo, nataka nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wote wa dini tulioko hapa, lakini na waumini wote, kwamba tujue kuwa katika historia tunayoishi hapa duniani, mtu muhimu anayeweza kufanya mwelekeo wote wa maisha ni kiongozi. Kiongozi ana uwezo wa kutafsiri kesho ya kila mmoja, iwe nzuri ama mbaya. Kiongozi ana uwezo wa kutufanya tuamini jambo fulani, na ndio maana tumesomewa katika Waebrania 13 kwamba basi msiache kuwakumbuka wale waliowafundisheni habari hii, habari ya Kristo, na myaishi maisha ambayo wameyaishi. Tuna wajibu mmoja wa kumwenzi baba huyu kwa kuyaishi yale mema yote, hasa kujitegemea. Alivyotoka Ulaya baada ya kuwa amewatembelea watu, alikuja akawaandikia wenzake, Akamwambia, jamani, wale mnaowaona wamishonari wote walioko hapa wanatunzwa na kulelewa na makanisa yao huko walikotoka. Wamishonari wale walikuwa wazungu wakati ule. Hakuna mtu mwingine atakayelifanya kanisa hili likue isipokuwa sisi wenyewe. Na akaanzisha mfuko wa pamoja. Tungerudisha nyuma miaka 40, tukamuuliza wakati unaanzisha mfuko wa pamoja, inawezekana walikuwepo wapingaji wakamwambia, hangetujitwale hicho kwenu huko. Lakini yeye anasema mfuko huo ulifanya kazi, na amekuwa mwadilifu na mwaminifu. Ameeleza kwenye historia yake hata posho walizolipwa, akasema tumelipwa kwa mwezi wa Machi mpaka leo, japo si nyingi, lakini tumelipwa. Moyo wa shukrani mkubwa. Tunao wajibu mmoja, kuyaenzi haya na hasa la kujitegemea. Baba aliandika na sisi tunasoma kwenye maandiko haya, alisema kanisa hili kwa sababu ni kanisa ambalo limeanzia kwa Waafrika wenyewe, ni kielelezo cha Uafrika wetu, kujitegemea kwetu. Halikuanzishwa na mgeni. Askofu wa kwanza alikuwa Mwafrika ambaye alipanda makanisa mahali mbalimbali. Hili ni kanisa ambalo ni mikono yetu, na yeye amesema itakuwa aibu sana kanisa hili ambalo tumelianzisha baada ya kusema litoke kwenye umisheni liwe la Kiafrika, baada ya miaka waje watu wakute kanisa limekufa. Sisi wa AIC na waumini wote tujipe wajibu wa kuona kanisa hili linakuwa linakwenda mbele zaidi. Na moja ya jambo ambalo tunaweza kulifanya, kidogo tulicho nacho tulijenge kanisa. Si lazima uwe na kingi, kidogo ulicho nacho kikitumika vizuri kitafanya kanisa hili liwe kubwa. Mkiona mahali pengine watu wanajenga makanisa na wanaendelea, si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu waumini wao wanachukua muda mwingi kutafakari maendeleo ya kanisa lao, na hasa kujitegemea. Kujitegemea kuwe si tu kanisani, kuwe kwenye familia zetu, na hata uongozi tunaokwenda kuchagua kwenye serikali za mitaa, na wenyewe tubebe ujumbe, tuchague kiongozi atakayetuhubiria habari ya kujitegemea na kuwa wamoja na kujenga jamii yetu. Baba Askofu, nakushukuru sana sana kwa mwaliko huu. Nimejifunza mengi, na mimi nataka nikuhakikishie kuwa kama muumini na kama Mkristo nitaendelea kuyaiga haya yote ambayo baba huyu aliendelea kuyafanya. Kwa familia, nataka niwatie moyo na kuwaomba muendelee kuwa na umoja. Fahari yake mzee huyu na jina lake kuandikwa duniani hapa ni kwa umoja wenu. Endeleeni kuyaiga, mjue kuwa mmebeba brandi kubwa. Sijui Kiswahili sahihi ni nini brandi. Yaani ukitajwa wewe unatoka brandi ni nini? Chapa kubwa inaitwa Kisula. Kwa hiyo hata wajukuu wenu kama unamuona pengine haeleweki eleweki, bora mzuie asijibrandi na Kisula, kwa sababu ni brandi kubwa ambayo wengine wetu sisi tunaiamini na kuiheshimu. Mmefanya jambo zuri mno, na sisi wengine wote tulioko hapa tujiulize, wazee wetu kama wako hai, Mungu atubariki, kama wametangulia mbele ya haki, tunawaenzi vipi kwa yale mema walioyafanya? Na mimi nataka niwahakikishieni kuwa familia, Mungu atawabariki sana kwa jambo hili mlilolifanya. Kwa kanisa, tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu, kama ambavyo baba huyu alipenda sana kuandika. Kwa nasoma nikaangalia, unajua ukiwa unasoma mtu ameandika, unatengeneza picha, unaangalia mood ya mwandishi kwenye maandishi. Kuna wakati nimeona waraka mmoja ameuandika, anatoa sababu, ningetamani kuja mwenyewe kuambia, lakini kutokana na hali ya hewa, kumbe hali ya hewa wakati fulani kilikuwa kikwazo cha watu kwenda mahali fulani. Nimeamua kuandika waraka huu. Viongozi wote, baba askofu na maaskofu, wachungaji na wainjilisti wote mlioko hapa, dunia hii ina sauti mbili, ina sauti ya ndani na sauti ya nje. Sauti ya ndani ni sauti ya Mungu ambayo wito wake mmeuitika kufanya kazi hii, isikilizeni zaidi. Lakini kuna sauti ya nje, sauti ya wavunja moyo, watafuta kasoro, wale wanaohangaika na kuona hili halijakaa sawa, lingefanyika hivi. Na hata ungewapa walifanya, hawatalifanya kwa uzuri, kwa sababu wameumbiwa lawama mioyoni mwao. Wasiwavunje moyo, wasikilizeni wachache, hata kama ni mmoja anayekwambia kujenga ghorofa hili haliwezekani. Hata kama wangekuwa milioni 1 wanaokuambia haiwezekani, na yuko mmoja anayekwambia inawezekana, msikilize yeye.
Ikitokea watu wakarudi nyuma wakaondoka, waache. Hata Yesu kuna wakati walimuondoka, akageuka akawaangalia wanafunzi wake, akauliza, hivi na ninyi mnataka kuondoka? Wao walijua hatuwezi kuondoka, maana hapa ndo kuna maneno ya uzima. Wakikimbia, si ajabu, lakini mjue kuwa kusudi na sauti ya ndani iendelee kutamka zaidi. Sisi kama waumini wa kanisa tutaendelea kuwa sauti ya nje iliyo njema ya kuenzi maono yenu, kuyasimamia maono yenu, na lolote mnalokusudia kulifanya kwa ajili ya kanisa, msisite kutuambia wakati wote. Inawezekana lisifanikiwe leo, lakini kuna siku litafanikiwa kwa sababu ni sauti ya ndani. Niwatakie kila la heri maaskofu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa wenzangu. Tuendelee kuifanya kazi ya Mungu bila kulegea, kwa sababu tutalipwa wakati ambapo wala hatutarajii. Mwisho, si kwa umuhimu, waletee salamu nyingi sana za viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alinituma kufungua maonyesho ya madini kule Geita. Baadaye nikamwambia nitakuja hapa kuungana pamoja nanyi kwa ajili ya kumbukizi ya askofu wa kwanza wa kanisa letu. Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu wamenituma salamu nyingi kwenu na wanawatakieni kila laheri. Na kwa kuwa anakuja Mwanza, Mheshimiwa Rais bila shaka atapata nafasi ya kuona na wewe askofu, utapata nafasi ya kuzungumza hili na lile. Kama kuna lolote unadhani serikali inahitajika kufanya kwa ajili ya waumini wa kanisa na wa Tanzania, msisite, milango yake iko wazi. Na waumini wa kanisa la AIC, naomba niwaambieni, rais wetu, kiongozi wetu anaamini kuwa anaongoza serikali sio na dini, lakini waumini wake wana dini, na kwamba wananchi wake wana dini, na kwamba wananchi hawa wana viongozi wao wanaitwa viongozi wa dini, na hawa wa viongozi wa dini wanaheshimiwa na waumini wao. Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi tunaomsaidia kwamba wakati mnashughulika na masuala ya wananchi, msipuuze hata kidogo kusikiliza sauti za viongozi wa dini. Watembeleeni, wasikilizeni. Wakati fulani wakiwa na mawazo ya bebeni na myafanyie kazi. Na ndio maana nina ujasiri wa kusimama hapa kama kiongozi wa serikali, kwa sababu ni dhamira ya rais wetu kwamba viongozi wa dini na waumini wao wapewe nafasi ya kujenga nchi yetu, kwa sababu ya falsafa za R4 za kuwa na mtangamano ndani ya taifa, kuthaminiana, kupendana, kushirikiana na mwisho kujenga taifa lenye umoja na kuwa na sauti ya pamoja kama Watanzania. Ninaomba vile vile mkubali kuwa siku ya kuzima mwenge itakapofika kama tulivyopewa tangazo, na mimi niongeze sauti yangu kualika wana AIC wote kumlaki rais wetu atakapokuja kwenye mkoa wetu wa Mwanza, na baadaye tupate nafasi ya kumsikiliza yale atakayokuwa anayazungumza. Na mwisho kabisa ni kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukumbushane waumini wote na kila aina ya Mtanzania, twende tukachague viongozi wanaofaa kwenye uchaguzi wa serikali hizi za mitaa. Tusidhani kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni kwa ajili ya watu wa mtaani. Hapana, ni kwa ajili yetu sote. Hawa ni viongozi muhimu, na utakapofika muda wa kufanya kampeni, tufanye kampeni za kistaarabu. Tusiende kule tukararuana kwa tofauti zetu. Tunazo tofauti nyingi. Inawezekana anayegombea ana uwezo lakini sio AIC. Usimwadhibu kwa sababu sio AIC, mchague. Inawezekana sio wa kabila lako, usimwadhibu kwa sababu sio wa kabila lako. Na inawezekana hana fedha ya kukupa, usimwadhibu kwa sababu hana fedha ya kukupa. Tuchaguane kwa sababu ya misingi ya kupata viongozi wenye shida, wanaojua shida za watu, watakaoshughulikia shida za watu na wakati wote watakaosema matatizo yetu. Tukifanya hivyo tutapata viongozi wazuri na taifa letu tutalifanya kuwa taifa jema. Jamani, Mungu awabariki sana familia. Baba Askofu, Mungu akubariki sana sana kwa kweli, na maaskofu wote mliosafiri umbali mrefu kuja kwenye kumbukizi hii. Leo tunaye baba yetu hapa, Baba Askofu Nyagwaso, mnamuona na yeye amewekea mikono wachungaji wengi. Leo yuko hapa anashuhudia matunda ya kazi aliyoifanya miaka mingi iliyopita. Amewekewa mikono mwaka 1981 kwa mara ya kwanza. Nilikuwa nasoma kwenye ile orodha. Bahati njema nikaona na mchungaji aliyenibariki wakati ule nimezaliwa. Nikasema kumbe naye yumo kwenye hiki kitabu. Ni jambo la kufurahisha kuona viongozi wetu wako pamoja, wala huwezi kuwasikia wakisemana maneno. Sisi waumini tufanye kazi moja.
Tuwe sauti za nje njema, ili sauti zao za ndani za wito wao waweze kuziitika vizuri, na jina la Bwana liweze kutukuzwa wakati wote kupitia kazi hii. Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza.